Za hustler government hatuoni.
Na wakazi wenye hasira wa lokesheni ya Kiburu na viongozi walivamia kituo cha polisi cha Baricho Kirinyaga baada ya chifu kudaiwa kumnajisi na kumpa mimba msichana mwenye umri wa miaka 13 na kisha kumlazimisha kugharamia matibabu. Baadaye chifu huyo alikamatwa na kisha kuachiliwa. Wakazi pia wanamshutumu chifu kwa kutishia familia na kuwasaidia dada waathiriwa.
We don't even know whether that girl is alive sahizi, na ni minor, a 13-year old.
Alilipiwa na assistant Chief Chobani, sister yangu akamtia mimba na HIV. After that sister yangu ako na wiki moja na siku 3 bila kupatikana. Siku yenye nilimwambia ukweli akanigonga slap, nikaanguka chini nikaanza kubleed.
Sasa saa hii hayuko, ameachiliwa tena na bondi ya 100,000. Kwa nini aachiliwe? Kwani pesa imekuwa nini? Pesa imekuwa nini kwa Wanakenya? Sisi watu wa Kiburu tumekataa.
Nataka niseme ya kwamba haifai uwe na digrii kujua ya kwamba ukiachilia chief kwa matendo ambayo amefanya, anajua kweli kwamba yule msichana akija kutoa ushahidi, wakija kufanywa utaalamu akipimwa.
Mimi nimefika hapa kujua mtoto yuko wapi. Mwanzo huyo chief nasikia ya kwamba alishikwa alafu kisha akaachiliwa. Mimi nimezungumza na DCI. Mimi ni wakili, kwa hivyo najua sheria. Na inasemekana ya kwamba aliweza kupewa cash bail ama ile tunaita police cash bail. Na mimi nimeuliza, manake mimi ni mwanasheria, kwa nini hawakumpeleka kotini kama wanajua hawajafikia ile threshold ambayo inatakikana? Waombe mahakama iwape hata kama ni 10 days ama 20 days ili wahakikishe kwamba wamefanya investigations. Maanake huyo chief kuachiliwa ni kumaanisha kwamba kwa huko nje labda anafanyia huyo msichana mambo ambayo sisi hatujui.
Mtazamaji, tukiachana hayo ambayo yanaendelea katika kaunti ya Kirinyaga, turejee katika kaunti ya Elgeyo Marakwet katika kijiji cha Cherunya ambapo mazishi